Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumaini tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Mtandaoni bifu la Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo linaendelea kuwa kubwa, na hii baada ya Twaha Kassim Kiduku kutoka hadharani na kulalamika kwamba Hassan Mwakinyo amejaribu kufanya udukuzi kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Twaha Kassim Kiduku kuachia ile video fupi aliyekuwa akizungumzia namna ambavyo Hassan Mwakinyo analilia milioni 10 ya knockout ya mama. Yes, Twaha Kassim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika malalamiko hayo huku akiscreenshot baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika za setting, mtu akijaribu kudukua ule mtandao wake na yeye moja kwa moja akahisi kutoka Mogadishu Family, huku akiamini ya kwamba Hassan Mwakinyo ndio atakuwa ameenda kuripoti Instagram kwamba amechafuliwa. Twaha Kassim Kiduku akawa amescreenshot hizo taarifa za yeye akaunti yake kuweza kufanyiwa hilo jambo, na ukiziangalia zile posti ambazo ameziweka inaonyesha ni jinsi gani kuna utaratibu ambao Instagram ameufanya sasa kuiondoa ile posti ambayo alikuwa amemzungumzia Hassan Mwakinyo, kwa sababu kwenye banning yake inaonyesha wameandika kwamba we remove your post, na posti ambayo imelimoviwa ni hii ya maisha halisi ni maisha rahisi, posti ambayo aliiposti Novemba 21 mwaka huu 2024 akizungumzia namna ambavyo Hassan Mwakinyo akiililia milioni 10 ya knockout ya mama.
Kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama, nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia.
Kudadeki zako watu walifikia milioni 250, milioni 250, alafu mshindi anapewa 100. Kudadeki, oh, mimi nataka B ovyo. Sasa hivi analilia milioni 10 ya mama. Nataka milioni 10 ya mama. Pumbavu wewe, acha mashauzi. Na sio kama unasema eti oh, watu hawanipendi. Sawa, hakuna sikupenda na uwezi ukapendwa na wote na uwezi kuchukiwa na wote. Hata mimi pia mashabiki zako mimi wanipendi. Sana, hata mimi mashabiki zangu pia vile hawakupendi. Kwa hiyo usitake kufanya sijui Watanzania wote wakupende wewe peke yako, hiyo kitu isahau ndugu yangu. Wewe kubwa mwanangu, sasa hivi cholwa. Waambie mtu aweke mzigo turuke. Nataka milioni 10 ya mama, milioni 10 ya mama, wala baba upati mbwa wewe. Milioni 10 ya mama.
Baada ya kuweza kuandika na kuweka hiyo taarifa ya namna ambavyo ile posti ambayo ameiposti imeondolewa, na hii baada ya Hassan Mwakinyo inaonekana kuripoti kule Instagram. Twaha Kassim Kiduku ameandika, anasema baada ya posti yangu ya kusema analilia milioni 10 ya mama, akaenda kulilia na Instagram waifute. Akaweza kuandika na emoji ya kucheka hapo. Kwa hiyo kwa maneno haya na hiki ambacho amekiandika Twaha Kassim Kiduku ni wazi, anasema kwamba Hassan Mwakinyo moja kwa moja ameweza kuhusika kwenye kuifuta ile posti ambayo ilikuwa inamzungumzia Hassan Mwakinyo akililia knockout ya mama. Yes, Twaha Kassim Kiduku aliweza kuposti hiyo video, akawa ameweka video ya Hassan Mwakinyo akizungumza namna ambavyo ameipokea kwa ukubwa wake ile milioni 10 ya mama, ya knockout ya mama. Twaha Kassim Kiduku akawa naye amejirekodi akasema kwamba kuna pesa alikuwa ameikataa Hassan Mwakinyo ambayo ilikuwa ni ndefu tu. Kuna mabosi ambao waliweza kufika dau la milioni 250 na mshindi atachukua milioni 100. Manake bingwa au yule ambaye atakuwa ameshinda pambano kati yake yeye na Hassan Mwakinyo alikuwa anaondoka na 350. Kwa anasema kwamba bora angekubali lile pambano, hata kama angepoteza basi angekuwa na milioni 250 kuliko kuja kuililia milioni 10 ya knockout ya mama. Sasa ile video ndio ambayo Twaha Kassim Kiduku analalamika kwamba Hassan Mwakinyo ameripoti Instagram na ameweza kuifuta ile posti yake. Lakini nikiingia kwenye ukurasa wake wa Twaha Kassim Kiduku hapa, naye naona inaonekana amefanya manuva, ile posti imerudi na iko kama kawaida. Yes, sasa ilikuwa hivi. Hassan Mwakinyo aliweza kutetea taji lake la WBO Africa kwa mara ya pili dhidi ya bondia Daniel Atei kutoka pale nchini Ghana, pambano ambalo tulishuhudia tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, na Hassan Mwakinyo akawa amepata matokeo ya ushindi wa knockout, akaweza kutetea taji lake lile ambalo alikuwa amelitwaa mwaka huu 2024 Januari pale visiwani Zanzibar dhidi ya bondia kutoka nchini Ghana pia Elvis Ahog. Tukamshuhudia mwezi wa 6 akawa Amelitetea taji hili dhidi ya bondia Patrick Allotey, na hatimaye Daniel amekuja kucheza naye mwezi huu wa 11, amelitetea kwa mara ya pili. Sasa baada ya matokeo kupatikana, Hassan Mwakinyo akawa amekabidhiwa milioni 10 ni kama zawadi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hiyo pesa inaitwa knockout ya mama. Hassan Mwakinyo akawa amepewa kama pongezi. Hasa wakati anashukuru ile milioni 10, ndiko ambako Twaha Kassim Kiduku amepata kigezo na kuchukua kipande kifupi cha maneno ambayo alizungumza Hassan Mwakinyo wakati akiipongeza ni jinsi gani ameweza kuipata ile pesa, huku akizungumza kwa uchungu harakati na mipango ambayo ameifanya mpaka kufika katika nafasi ile. Naam, lakini siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi za kuwepo pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kila mmoja kwa upande wake aliweza kuzungumza tambo zake kwamba wanataka sasa wakaonyeshane heshima, nani ameweza kunyonya vizuri maziwa ya mama yake kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Tukawa tumeshuhudia baadhi ya mapromota pia waliweza kujitokeza kutaka kutiania kuweza kuweka mpunga mezani ili Hassan Mwakinyo aweze kuzichapa dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, lakini jitihada zikawa zimeshindikana. Hassan Mwakinyo alikuwa anahitaji pesa nyingi kwa sababu anasema ni ngumi biashara. Kwa hiyo Twaha Kassim Kiduku yeye alikuwa tayari kwa kiasi chochote ili tu aweze kukata kiu ya mashabiki zake, lakini Hassan Mwakinyo akasema hawezi kukata kiu ya mashabiki huku watu wengine wakifaidika, sasa promota. Kwa hiyo ajitokeze promota ambaye anaweza akaweka mzigo mrefu zaidi. Tetesi pia zikawa zimejitokeza ambazo hata Twaha Kassim Kiduku mara kadhaa amekuwa akizungumza. Alijitokeza tajiri ambaye alikuwa anaweka milioni 250 ili waweze kuzichapa, lakini mwisho wa siku Hassan Mwakinyo akawa amechomoa. Kwa hiyo ndicho ambacho Twaha Kassim Kiduku anakizungumza kila siku itwapo leo kuhusiana na pambano lake yeye dhidi ya Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwenye hii video yake Twaha Kassim Kiduku ameweza kutoa promotion nyingine ya kutaka kuzichapa na Hassan Mwakinyo. Anasema asililie milioni 10 ya mama, ni heri akakubali watu wakaweka mzigo mezani ili aweze kucheza naye, kwa sababu milioni 250 ni kubwa sana. Na ameposti kwamba ile posti iliweza kufutwa na Instagram, kwamba Hassan Mwakinyo ameenda kulilia Instagram. Je, kwa hiki ambacho kinaendelea na hiki ambacho ametuambia Twaha Kassim Kiduku, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, na kikubwa zaidi Twaha Kassim Kiduku anamtaka Hassan Mwakinyo leo kesho. Wewe kwa upande wako unasemaje? Je, wakali hawa wazichape au kuna mmoja hapo hana hadhi ya kucheza na mwenzie? Tukutane kwenye comment.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Unajua napenda kuwapa pole sana ndugu zetu ambao wamepata msiba. Tukio limetokea Kariakoo pale, inawezekana watu wakaliona kwa uchache, lakini ni tukio kubwa ambalo limegharimu maisha ya watu wengi. Ni ipe pole serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpe pole pia Mheshimiwa Rais kwa sababu mipango ya Mungu, lakini kila linalotokea huwa inahusishwa na kuwa hashughuliki na vitu vya kila kitu, lakini mwisho wa siku ile ni binadamu, anapaswa kusimamia majukumu yake na tunapaswa kuelewa pia kuna mipango ya Mungu katika ajali. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama. Nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia pamoja na chuki mnazonionyesha za wazi, watu ambao mnapaswa kutusaidia, lakini mimi nitahakikisha siku moja mnasimama na kuamini kama mimi naweza kuifikisha Tanzania. Mimi ndio bondia pekee wa Tanzania anayeweza kuleta bingwa wa dunia Tanzania. Nitapigana vita vyote ambavyo mtapigana na mimi na nitasimama kila aina ya vita, lakini naamini mimi ndio mtu pekee nitakayeweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Asanteni sana.
Champion, hongera sana. Asante sana, asante sana. Na wewe tupe nafasi aenda kapumzike kama muda wa kufanya interview.